Wadau katika sekta ya uvuvi kutoka bara la Afrika wamezua hoja kuhusu idadi ndogo ya matumizi ya rasilimali za bahari haswa katika ulaji wa samaki na viumbe vingine. Wanasema kuwa kuna haja ya kuimarisha utafiti ili kubaini data kamili ya aina ya samaki, huku pia wakipigia upato ufugaji wa aina tofauti wa samaki ili kuimarisha kapu la vyakula. Kevin Mutai, mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, alihudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa yake.
Kongamano hili linalojiri wiki chache baada ya warsha ya kimataifa kuhusu uchumi wa bahari limewafumbua macho viongozi kutoka bara la Afrika kuhusu umuhimu wa kuimarisha sekta ya uvuvi. Madhumuni kwa sasa ni juhudi za kufanya utafiti na kutumia data hiyo kuboresha uvuvi barani Afrika.
The African Fisheries and Aquaculture Database, AFADATA, stands out as one of the most strategic investment. More than a database, AFADATA is a continental public good.
Together, they should help us to answer some of the fundamental questions. What resources do we have? What condition are they in? What are they truly worth? Who benefits from them? What are the pressures that will shape their future? And most importantly, how should this evidence change the decisions we make today?
Kwa mujibu wa waziri wa uchumi wa bahari Hassan Joho, mataifa ya Afrika yanapaswa kutambua na kukabiliana na changamoto tata ikiwemo uvuvi haramu ambao anasema unaendelea kudhoofisha akiba muhimu ya rasilimali za samaki.
These imperatives requires more than just isolated national efforts. It demands a synchronized multilateral approach. Crucially, it requires that our policies be anchored in rigorous evidence and harmonized data.
Wanazitaka serikali kutumia mbinu ya ushirikiano wa kimataifa katika kuendeleza utafiti wa kisayansi na kuandaa sera zitakazowezesha usimamizi madhubuti wa sekta hiyo.
Effective governance of fisheries and aquaculture must be anchored in credible, reliable and timely evidence.
Jukwaa hilo la bara zima linatoa nafasi pia ya kukumbatia ufugaji wa samaki ili kuimarisha upatikanaji wa virutubisho kutoka kwa lishe hiyo.
It is critical that we have this discussion, the nutrients values that these products bring forward to the communities, accessibility, affordability, and as a means of livelihood.
Bara la Afrika sasa limepata msukumo wa kuboresha rasilimali za bahari kwani ni kiungo muhimu wa uchumi wa mataifa mbalimbali. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.